Hali gani mwanamichezo, na karibu sana, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Unatambua hivi sasa tupo katika msimu wa AFCON na kuna mataifa baadhi tayari yameshaondoshwa katika hatua hii ya makundi. Hivi sasa tunatambua taifa la Tanzania na lenyewe tayari limeshayaaga mashindano hayo katika grupu lao ambalo walikuwa wakicheza, lilikuwa likiongozwa na Morocco, Congo DR, Zambia na Tanzania. Na grupu hilo limemalizika kwa msimamo ukiwa Morocco akiwa amecheza michezo mitatu alama 7, vile vile Congo DR michezo mitatu alama 3, Zambia michezo mitatu alama 2 na Tanzania michezo mitatu alama 2. Hivyo imefanya Tanzania kuweza kuyaga mashindano hayo pia na Zambia kutokana na alama chache ambazo wamezipata katika michuano hii ya AFCON kwa msimu huu wa 2023. Sasa kwa Tanzania hii imekuwa ni mara ya tatu kushiriki michuano hii, na baada ya jana kuonyesha mchezo mzuri dhidi ya DR Congo kuweza kupata sare ya bila kufungana, na pia wameonyesha mchezo mzuri ambapo Watanzania wengi wameweza kuisifu Tanzania kuwa hawaidai kutokana na kile ambacho wamekionyesha, na pia ni wachanga katika michuano hii ya AFCON. Wameingia wakiwa sio wazoefu, lakini wameondoka wakiwa wazoefu katika michuano hii ya AFCON. Hivyo katika michezo ambayo itachezeka katika msimu mpya ambao utachezeka mwaka 2025 Algeria, nadhani kama Tanzania wataweza kufuzu katika michuano hii, basi wanaweza wakawa na kitu cha kujivunia au cha uzoefu katika michuano hii ya AFCON kwa msimu ambao utakuwa umeanza huko 2025 tukijaliwa kufika. Lakini mara baada ya mchezo huo tumepata nafasi ya kusikiliza kile ambacho alikizungumza mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum mara baada ya mchezo huo kuwa umemalizika, licha ya kusema kwamba matarajio yao hayakuwa ni hayo, lakini kile ambacho kimepatikana ndicho hicho, na wameweza kuaga mashindano na wanarejea Tanzania mara baada ya kuondoka katika kundi hilo wakiwa nafasi ya mwisho kabisa na alama 2 katika michezo mitatu, na grupu hilo likiongozwa na Morocco, Congo wakiwa wamefuzu na Morocco. Twende kumsikilize kile alichokiongea Feisal Salum mara baada ya mchezo huo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa mijiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, subscribe kwa taarifa zaidi.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mashindano yalikuwa mazuri, kundi letu lilikuwa gumu, alikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalia tulichopata. Kwa hiyo tutajipanga kwa siku nyingine. Tunaamini kupata ushindi kwa sababu tumefuata maelekezo ya mwalimu, lakini haikuwa bahati yetu kupata ushindi. Mwenyezi Mungu atujalia hichi tulichopata, kwa hiyo tunashukuru.